Mimi naitwa Salum Madadi, mkurugenzi wa mashindano wa Shirikisho la Mpira Tanzania, lakini pia ni mtaalamu wa viwanja wa TFF. Leo nimepata fursa ya kutembelea Babati na nimekuja hapa baada ya juhudi kubwa alizozifanya Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wa Babati mjini, kwa kuonyesha hamu yake na shauku kubwa ya kuwa na uwanja hapa Babati. Ni jambo amekereketwa nalo muda mrefu mpaka amefikia pahala ya kutukabili TFF tuje tujionee hali ilivyo hapa, kisha tushauri nini kifanyike. Lakini nashukuru kufika kwangu leo kumeweza kunikutanisha na yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri, serikali ya wilaya ya Babati ambao ndio wamiliki wa hili eneo, halmashauri kwa maana hiyo, na wadau wengi tumekutana hapa. Imenithibitishia kwamba wana Babati wana hamu, wana kiu ya kuwa na uwanja wa kuaminika kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kazi tuliyofanya tangu asubuhi ni kuliangalia eneo la uwanja wa sasa, namna ambavyo tunaweza tukalipanga vizuri likatosha kwa programu mbalimbali za mpira wa miguu, lakini vile vile zikaweza kuaccommodate miundombinu mingine iliyokuwepo ya viwanja mbalimbali kama vya basketball, netball. Lakini kubwa zaidi sisi kama TFF lakini na wana Manyara wenyewe wamezingatia eneo hili ni vizuri likahusishwa na running track kwa maana ya program za riadha. Kwa hiyo tumefikia makubaliano sisi kama chama cha mpira, stakeholders mbalimbali kwa maana ya watu wa riadha, watu wa basketball, uwanja wetu urekebishwe vipi ili ufae kwa mahitaji hayo yote mawili. Kwa hiyo baada ya kukamilisha kupima na kujua uwanja huu unaweza ukatumikaje, sasa hivi nimeridhika, ninakwenda kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya Babati kumpa feedback ya nini nilichokiona, nini kifanyike na nini kama kufanyika kifanyike kwa haraka zaidi. Nyasi bandia unaweza kuweka kwenye uwanja wote. Nyasi zenye mushkili, nyasi za kawaida. Nyasi za naturals inabidi uoanishe vitu vingi sana mpaka uwe na hakika kwamba uwanja wangu utakaa sawa. Na sasa hivi hatujasema kwamba unajengwa kwa nyasi bandia au unajengwa kwa nyasi za kawaida. Maanake zote zina cost, zote zina gharama, hakuna rahisi sana. Lakini nimetoa na nakwenda kutoa mapendekezo zaidi kwa mkurugenzi namna uwanja huu unavyoweza kujengwa kwa haraka. Swala la running track linaweza likawepo, nafasi hiyo inaweza ikawepo na ni muhimu iwepo kwa sababu Manyara ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati kwa upande wa riadha. Kwa hiyo ni vizuri, si vizuri kujenga uwanja hauna running track. Ni kama vile umeharibu opportunity fulani kutumia vizuri. Kwa hiyo ili wana Manyara watumie opportunity yao vizuri, ni vizuri uwanja huu ukawa na running track.
Mpaka sasa kuna changamoto yoyote ambayo umeibaini katika uwanja huu?
Of course changamoto zipo kwa mujibu wa maelezo tuliyopata mwanzo kutoka kwa viongozi wa halmashauri, ilikuwa ni mgawanyo wa maeneo haya ya hivi viwanja. Kuna mgawanyo umefanywa ambao unahitaji kuangalia vizuri zaidi ili wanababati wapate stadium. Kama mgawanyo haukuangaliwa vizuri, itakuwa si rahisi kujenga stadium hapa ndani. Lakini naamini kwa busara zao wataridhia maamuzi yao ya awali yarekebishwe kidogo ili Manyara wapate stadium. Wanamichezo ni kama watu, kama kweli ni mwanamichezo, ni kama vile mtu mwenye njaa. Kila utakapopata chakula halali yako kula. Kwa hiyo wazo viongozi wanalo Lakini mwisho wa siku watakaotegemewa ni wanamichezo wenyewe, na wanamichezo tunawategemea zaidi ni vijana, kuanzia watoto wadogo wale niliona pale shuleni grassroots, vijana wa darasa la 7 mpaka vijana wa sekondari, lakini pia bila kusahau wenzetu walioko mitaani wakae tayari ili programu hii ikikamilika kutumia miundombinu itakayotengenezwa hapa Babati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.